Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza jinsi ya kumjua Roho Mtakatifu. Watu wengi hatujui namna ya kumjua Roho Mtakatifu, kwa sababu usipomjua Roho Mtakatifu vizuri, ina maana hautoweza kupata yale matokeo unayoyahitaji hapa duniani. Watu wengi hapa duniani hatusaidiwi na Roho Mtakatifu kwa sababu hatumjui na hatujui namna ya kuweza kutembea naye. Sasa leo nataka nikupe darasa zuri. Ukisoma au ukifuatilia juu ya hadithi ya yule kilema aliyekuwa anakaa mbele ya kanisa la Uzuri alilokuwa anafundisha Petro, Yakobo na Yohana kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 2, tunaona yule kilema alikuwa ana Roho Mtakatifu ndani yake, lakini alikuwa hajui, hamjui na hajui kama anaweza kumsaidia. Ndio maana kipindi kile Petro alivyomkuta akamwambia, inuka leo nakupa kitu ambacho mimi ninacho, kwa jina la Yesu amka ukatembee. Akaamka akatembea. Hebu angalia, Roho Mtakatifu yuko ndani yake lakini hamjui, na ndio maana alikuwa hawezi kumsaidia. Wakristo wengi, kwa nini tunateseka, tunaumia, tunahangaika, hatupati majawabu, hatupati hekima, hatupati vipawa vya Roho Mtakatifu na hatutembei katika ushindi? Ni kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu lakini hatumjui. Nataka nikufundishe sasa tabia tatu za Wakristo ambao wana Roho Mtakatifu lakini hawana ukaribu naye. Ukiona hizi tabia unazo, wewe ni Mkristo ambaye una Roho Mtakatifu ndani yako lakini haumjui, lakini hauna ukaribu naye. Kitu cha kwanza, hauwezi ukamwalika mtu yeyote kanisani au kusikiliza mafundisho ya imani. Ni mtu ambaye huwezi ukamshirikisha mtu yeyote kazi ya Mungu, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba nawatuma mkawafanye watu wote au mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Sasa ukiona wewe huhusiki kwa namna yoyote kuwavuta watu kumwendea Yesu Kristo na kumjua na kumtumikia, ndugu yangu, una Roho Mtakatifu lakini hakusaidii chochote. Lakini kitu cha pili ni mtu ambaye mwili wake uko kwenye kiti lakini akili yake iko langoni. Nikiwa na maana gani? Upo kanisani au upo kwenye mafundisho na unaweza uoneshe kama kwamba unamtafuta Mungu lakini haumjui vizuri na hana msaada wote kwenye maisha. Nikiwa na maana gani? Unaweza ujikute unaingia kanisani, unaomba, lakini mwisho wa mwisho huachi kutafuta hirizi, huachi kwenda kwa waganga, huachi kufanya uasherati, huachi kufanya vitu vingine vyovyote ambavyo vina mkufuru Roho Mtakatifu. Lakini cha tatu, unashangaa ni mtu ambaye ni mtu anayemwomba Mungu kwa ajili ya mambo ambayo daima ni ya pili. Yaani unakuta mission ya maisha yako unamwomba Mungu mambo ambayo ni ya pili. Nikiwa na maana gani? Maandiko amesemaje na Yesu alisemaje? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote utazidishiwa. Sasa ukiona maombi yako mengi ni kwa ajili ya kuomba labda kupata fedha, kuomba utajiri, labda kuomba nyumba, kuomba magari, kuomba biashara, kuomba Mungu kwamba akuponye. Sasa hivyo ni vitu vya pili. Lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu utakimbilia kuomba karama za Roho Mtakatifu, utakimbilia kumjua Mungu zaidi, utakimbilia kuwa na moyo uliopondeka, utakimbilia kuomba imani, utakimbilia kuomba upendo, utaomba kuomba kibali cha kimungu, utakimbilia kuomba vitu visivyogusika na kuonekana, lakini vina nguvu kubwa ya kuvutia kitu chochote kwenye maisha yako. Lakini sasa ufanyeje? Make hapo sasa inaonyesha kwamba una Roho Mtakatifu lakini haumjui na hakusaidii. Sasa ufanyeje kama Mkristo? Sasa nataka nikufundishe vidokezo vikuu vitatu ambavyo vitakusaidia kuamsha uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Unahitaji kutembea na Roho Mtakatifu, unahitaji kuona mkono wa Bwana, unahitaji mabadiliko ya kiroho kwenye maisha yako. Ni nini unahitaji kwenye maisha? Unataka Roho Mtakatifu awe rafiki yako kupitiliza? Unataka aanze kuonekana na kusaidia waziwazi? Ni nini unataka? Zingatia haya mambo matatu.
Cha kwanza, anza kumtreat au kumwona Roho Mtakatifu kama mtu. Watu wengi hapa duniani huwa tunahisi Roho Mtakatifu ni nguvu, ni uwezo, na ndio maana tunapomwendea ni kama tunaita nguvu, tunahitaji nguvu fulani tuvae. Hapana, Roho Mtakatifu anaweza kukasirika, Roho Mtakatifu anaweza kuongea, Roho Mtakatifu anaweza kucheka, Roho Mtakatifu anaweza kufurahi, Roho Mtakatifu anaweza kufanya chochote na kutengeneza ushirika na wewe. Ndio maana maandiko yanasema tusimhuzunishe Roho, maana Roho na yeye anaweza kuhuzunika. Hebu angalia, Yesu anapaa mbinguni akasema sitoacha ninyi yatima, bali nitawaachia msaidizi. Hebu angalia, yatima kuwa yatima ina maana ni kukosa mtu fulani, labda baba amekufa au mtu fulani ameondoka. Sasa ina maana hapo Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe ambaye mnaweza kuongea, mnaweza kufurahia, mnaweza kuenjoy na anaweza kukutangulia na kusaidia kwa lolote. Lakini cha pili ni uhusiano wetu na Roho Mtakatifu hautokwenda mbali zaidi ya utii wetu. Lazima tutengeneze utii kwa Mungu wetu, utii kwa sauti ya Mungu, utii kwa yale anayotuonesha kwenye ndoto na maono. Watu wengi tunaona ndoto, wengi tunaona maono, wengi tunasoma maandiko, wengi tunasikiliza sauti, wengi tunakuwa na ile hekima na sauti ya ndani, lakini huwa hatutaki kutimiza yale mapenzi ya Mungu. Ndio maana watu wengi tunafanya vitu ambavyo havitimizi mapenzi ya Mungu, lakini bado tunaishi hapa duniani. Unakuta unauza sigara, unashangaa unafanya biashara ya bangi, unashangaa ni mtu ambaye ni mzinzi bado, unashangaa ni mtu ambaye maisha yako hayamtangazi Mungu na hayamtangulizi. Sasa ukiwa ni wa hivyo, ina maana hakuna utii wowote kwa ufalme wa mbinguni. Lakini tukiwa watii kwa Mungu, Roho Mtakatifu atatusaidia na atatuonesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, kama tunavyosema kwenye kitabu cha Yeremia 33:3. Lakini pia ukisoma kitabu cha Samueli 1:15-22 anakwambia, basi Samueli akasema, je, Bwana hupendezwa sana na sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama kuitii sauti ya Bwana? Tazama, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikiliza kuliko mafuta ya kondoo waume. Lakini pia ukisoma kile Luka 4:1 anakwambia Yesu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, aliondoka mto Jordani na Roho akamwongoza mpaka jangwani kwa muda wa siku 40. Hebu angalia, akatii kwenda kujaribiwa. Lakini Waefeso 5:18 anakwambia tena msilewe kwa mvinyo ambamo ndani yake mna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Kwa hiyo maisha yako lazima ujue, ili yafike mbali na kupata matokeo, lazima ujazwe Roho kuliko kujazwa kitu kingine chochote. Lakini ili akujae na uweze kutumia kwa viwango vingine, kasi yako ya kumtii Roho Mtakatifu, kumtii Yesu Kristo, kumtii Baba yetu wa mbinguni, ndo kasi yako ya kupata matokeo kirahisi na kuwa nyota hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, lazima tujue uhusiano wetu na Roho Mtakatifu hauwezi ukaenda mbali sana na utayari wetu wa kutii neno lake. Kwa hiyo ukitii neno lake, Mungu atakusaidia. Cha kwanza nilizungumziaje? Nikazungumzia kwamba kwanza lazima tuwe watiifu. Lakini cha pili nikasema lazima tumjue vizuri na tumfanye kama mtu, kama rafiki, kama mshirika. Lakini cha tatu nakwambia lazima utii neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana ndo upanga. Kusoma Waefeso 6:10-20 anakuambia neno la Mungu ndo chanzo cha imani, na imani huja kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini neno la Mungu ndo silaha, neno la Mungu ndo ngao. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 anakuambia ndani ya neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia ukisoma Waefeso 6:17 anakuambia tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunapotembea katika neno, tunatangaza rasmi kwamba tuna uwezo wa kumpendeza Mungu na kumtii Roho Mtakatifu na kupata matokeo hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.